Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimeimbwa na Harmonize kupitia ngoma mpya kabisa ambayo imetoka, ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Binadamu, ngoma ambayo Harmonize ameshirikishwa humu ndani na KONTAWA, moja kati ya marapa ambao wanafanya vizuri sana, na hii ni project ya pili hawa jamaa kukutana, kwa sababu before walishawahi kufanya kazi ya Champion Remix, ngoma ambayo ilimfanya KONTAWA akajulikana Tanzania nzima. Ni kwamba Harmonize alikuja akafanya remix na KONTAWA na ngoma ilikuwa kali sana, japokuwa kuna watu pia wali criticize na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii hapa inaitwa Binadamu, ni ngoma ya KONTAWA, ameamua kumshirikisha Harmonize, na ngoma tokea ilivyotoka tu mpaka sasa hivi tayari imepokelewa vizuri sana, ikiwa imetoka kama vision ya audio kwanza na iko tayari on trending namba 10, ikiwa imetoka masaa 9 yaliyopita, yani leo mapema tu asubuhi ngoma hii iliachiwa. Na jana tulikuletea update kuhusiana na tetesi au zile mara ya kwanza kabisa walivyoanza kugusia ku release hii ngoma. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Ngoma imetoka sasa hivi hapa tayari ina views 60,000, imepostiwa katika page ya KONTAWA ikiwa tayari iko number 10 on trending huko YouTube. So kwa kifupi tunaweza kusema kwamba kama ngoma imeachiwa masaa 9 tu yaliyopita na sasa hivi iko kwenye top 10 trending hapa Bongo, which means kwamba ngoma imepokelewa vizuri, na kitu ambacho kimewakosha watu wengi zaidi ni lyrics ambazo Harmonize ameziandika katika hii ngoma. Ni kwamba kuna mistari fulani hivi kwa mujibu wa hii ngoma, nadhani kama unakumbuka jana bwana tulisema kabisa kwamba hii ngoma itakuwa sio inspirational song, bali itakuwa ni ngoma ambayo kama vile ni madongo kwenda kwa wabaya wake. Na kweli imekuwa hivyo kwa sababu tumesikiliza mashairi ambayo yameandikwa na Harmonize ni mashairi mazuri. Hicho ni kitu ambacho kinaeleweka na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanaandika sana hapa Bongo. Sasa mashairi yaliyoandikwa humu ndani bwana ni mazito, na moja kati ya vitu ambavyo ameviandika Harmonize ni kwamba ameandika kwamba wakijaribu kuniroga watapoteza muda kama aliyemtairi shoga. Harmonize ameandika hivyo. Huo ni moja kati ya mstari ambao Harmonize ameuimba katika wimbo huo wa Binadamu, moja kati ya verse ambazo zimepewa headline na watu wamekuwa wakizizungumzia sana. Umeona bwana, kuhusiana na ubora wa mashairi ambayo yana make sense, lakini pia vile vile ni yana message nzito ndani yake. So kabla tujafika mbali, nataka nikukumbushe tu, ukiwa kama mdau, kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usipitwe na update zote tunazokuletea hapa Trend TV. Lakini pia vile vile make sure unaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. So tukirudi kwenye point ni kwamba watu wengi sana wamekoshwa na huo mstari. Mstari ambao ameuandika Harmonize katika ngoma hiyo mpya, na nataka hapa usikilize kidogo kama bado hujapata fursa ya kusikiliza.
Nikose siwezi kufuru, uzuri umeniumba tembo na sio kunguru.
Kuna neno hapa amelisema kwamba hawezi, anahangaika asikose, hawezi kufuru, hata akose hawezi kukufuru, na anamshukuru Mungu amemuumba tembo na sio kunguru. Hapo alikuwa anamaanisha kwamba yeye ni tembo na sio kunguru. Kunguru maana yake bwana ni mtu muoga. Kwa hiyo Harmonize anamshukuru Mungu kwamba yeye sio muoga.
Sina uoga, mimi maji wasiponinywa watanioga,
Umeona? Anasema kwamba sina uoga, yeye ni kama maji, wasipomnywa watamuoga. Unaelewa? Yani kwamba hakwepeki, yani ni kwamba yani yeye ni mtu ambaye hakwepeki, hana uoga, yeye ni tembo na sio kunguru.
na wakijisumbua kuniroga
Sasa hapo ndipo ambapo huo mstari unapatikana kwamba amesema kwamba sina uoga hata mimi ni kama maji. Amesema kwamba sina uoga, mimi ni kama maji, wasiponinywa watanioga, na wanaojisumbua kuniroga wanapoteza muda kama aliyemtairi shoga. So hicho ndo kitu ambacho hiyo ndo mistari ambayo imenyoka, ambayo wadau wengi sana wametokea kuvutiwa nayo kutokana na hii issue. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna watu wengi sana, kuna page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo.
watapoteza muda kama lotahiri shoga.
Umeona bwana? So kuna watu bwana wamekuja, kuna page nyingi tu zimeripoti kuhusiana na hiki kitu. Watu wengi sana wamevutiwa na huo mstari, watu wanasema kwamba bwana, watu wanajiuliza huko mtandaoni kwamba Harmonize alifikiria nini kuandika mstari kama huo. Kuna page hapa imeandika kwamba bwana da, Harmonize aliwaza nini hapa?
Wimbo unakwenda kwa jina la Binadamu, artist ni KONTAWA pamoja na Harmonize. Wanazengo, mnazungumziaje hili? So kuna mtu amesema bwana dai, bwana Konde ni noma. Yaani maneno aliyoandika sio madogo. Kwa mtu bwana Konde ni fundi balaa kwenye swala la uandishi. Ya, hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nasema, na ndio maana hata katika zile tunzo ambazo zilitolewa kule Kenya, tunzo ya mwandishi bora au mwanamashairi bora walimpa Rayvanny, kitu ambacho watu wengi sana walicomplain, wakadai kwamba ile tunzo itakiwa achukue either Harmonize au Marioo au at least basi achukue Mbosso, kwa sababu hao ndo waandishi wazuri sana hapa Tanzania. Umeona bwana? Huyu hapa mwingine amekuja amecomment hapa, anaitwa Richard 990, anasema bwana, shida unajishtukia, bifu ni nyama zinaliwa, fanya mziki biashara, wenzako wanapata show za nje. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine amekuja hapa amesema bwana Harmonize anaandika sana kwa kweli, huu mstari ni mkali. Kwa mtu mwingine kwamba hii ngoma nimeisikiliza, hawa jamaa wote wanajua kuandika, hata KONTAWA naye pia ameandika vizuri mashairi yake katika hii ngoma. Kwa mtu anasema kwamba bwana aise, hii nimeikubali. Kwa mtu anasema shoga tena. Kwa mtu anasema bwana bwana haya mbona ni kama vile maandishi ya KONTAWA. Kwa mtu anasema hivyo. Kuna mtu anasema bwana wasipoteze muda, kwa hiyo muda uliopotea. Okay? Kuna mtu mwingine ameandika kwamba bwana huyu jamaa anajua kuandika. Huyu anakwenda kwa jina la drop_tz. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa bwana binadamu kweli kazi anayo. Kwa mtu anasema bwana bwana huyu jamaa ni mwandishi mzuri, anaitwa I delays underscore. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja naye pia ameweka maoni yake, amesema bwana wewe Harmonize bwana ni mkali, yani mpaka unakera, tembo sio kunguru. Okay, kwa mtu anasema da bwana hii ngoma ya Binadamu ina mashairi mazuri. Yeah. Of course hiki ndio kitu ambacho exactly watu wengi sana walikuwa na expect kutoka kwa hawa jamaa baada ya kufanya kazi hii hapa. Hata kutokea bado haijatoka, watu wengi sana walikuwa wanajua kabisa kwamba hii itakuwa ni ngoma ambayo ina mashairi mazuri sana, kwa sababu hawa wote ni waandishi wazuri. Unajua KONTAWA pia moja kati ya vitu ambavyo vimemfanya watu wamfahamu ni kutokana na uandishi. Umeona? Yani KONTAWA bwana, kitu ambacho kimemfanya watu wamfahamu ni kutokana na uandishi. Yani uandishi wake bora ndio kitu ambacho kimemfanya yeye apate umaarufu kutokana na ile ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Champion. Ni moja kati ya ngoma ambazo ziliandikwa zikaandikika, na ile ngoma ndio iliyompa heshima KONTAWA mpaka leo hii. Watu wamekuwa wakimfuatilia na kuwa karibu na kazi zake. Umeona bwana. Kwa hiyo bila ile ngoma bwana, obviously, au ile ngoma isingekuwa imenyooka kama the way ilivyokuwa, obviously KONTAWA leo watu wasingekuwa na habari naye. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, kama umepata nafasi ya kuisikiliza hii ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Binadamu, ngoma ya Harmonize akiwa ameshirikiana na KONTAWA, basi moja kwa moja unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, utatuambia bwana unaionaje hiyo ngoma kama umeisikiliza tayari. Lakini kama bado hujasikiliza pia unaweza ukasikiliza then ukaja ukaweka maoni yako hapa, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Au vipi bwana? Yeah, that's it. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.